Hivi Uchola, mbona siku mbili hizi amekuwa na vitabia vya kunichokonoa ili apate sababu ya kumpiga? Mkaa tu muda wote huo alikuwa anatafuta tiketi ya kuondokea. Anisumbui kining'ina mmoja yule.
Oya Panki, vipi mwanangu?
Kama kawa fresh.
Oya nigele mazingira yangu mwana.
Mazingira gani tena wewe?
Panki ushaanza ndugu yangu. Oya nigele condom box moja.
Ah, basi poa. Vipi una mechi nini mwanetu leo?
Panki acha umbea. Wewe kazi yako kutuuzia tu. Oya Kibebedi. Kibebedi. Oya wewe.
Sasa vipi? Chenchi yangu iko wapi?
Yaani mwanangu saa hizi unakumbuka chenchi. Maliza jukumu uliokuwa nalo kwanza. Chenchi bigi kasema nikachukue baadaye. Si unanielewa? Alafu jitahidi basi hapo nibakishia hata moja emergency. Unajua baadaye na mimi
Sawa, tutaangalia.
ngatia sasa.
Kida, mambo vipi?
Ah, poa, naona kama kawaida yako.
Kibebedi nimemkuta.
Kibebedi. Ah, Kibebedi uje katoka asubuhi sana leo. Kuna michongo kasema kaenda kuifuatilia. Vipi kwani? Kuna maagizo yote?
Maagizo yapo. Karatasi utampatia. Ila mwambie asisahau kitu hata kimoja. Na kisha upata huo mzigo ampelekee moja kwa moja dukani. Maana huo mzigo anataka kuuza yeye kesho.
Ah, usiwaze. Hilo limeisha mama, kama hilo tu tamwambia rafiki yangu.
Haya, kwa heri bwana.
Haya, karibu tena.
Haya, kwa.
Fanya basi haraka.
Kida, mimi na wewe tuna masiara kudanganyana kiasi hiko. Hiyo si sauti ya Kibebedi hiyo?
Ah, bwana posa kweli ndugu yangu. Ndio yeye. Lakini mimi aliniambia akija mtu yoyote yule nimwambie hayupo.
Ah, basi mimi sio mtu. Mwambie atoke humo ndani kabla sijaingia. Maana huo mzigo ni wa muhimu kuliko hata anachokifanya yeye humo ndani. Mwambie atoke. Kwa hiyo umenidanganya, kumbe Kibebedi alikuwa ndani. Hi! Unaletea ujinga wewe, si nimekutuma mkaa mimi, hebu niachie. Kwa hiyo hii ndio store ulichagua wewe, eh?
Sasa mwache.
Mpaka umekuja huku kufanya ujinga. Wewe si uliambiwa akija mtu useme Kibebedi hayupo. Sasa kielele cha nini? Sasa huyu mimi naondoka naye, alafu kesi ya kujibu nayo wewe. Unanielewa? Wewe si unajifanya bingwa kuwashika watoto watu miguu, wakati huo Kibebedi anafanya ujinga wake kwa mdogo wangu. Sasa wewe mpuuzi wewe, tuondoke. Yaani unafanya umalaya wakati huo bado unaishi kwangu.
Basi. Posa mwache.
Nikuachie kitu gani? Eh?
Usinipoteze.
Ah, kwa hiyo yeye alivyokuwa anakubidua bidua humo ndani alikuwa akuzalishi? Eh? Alikuwa akuzalishi? Sasa leo utasema vyote na mimi sikuachi.
Basi.
Purchase your tracks today.
Tusameane mshikaji wangu. Mbona kila siku freshi? Eh? Leo tu kuna mambo yameingiliana.
Unaongea kiwepesi kabisa. Wewe unamjua vizuri yule dada. Na hapa mtaani atasambaza mambo haya yote. Na ubaya wote nimeubeba mimi kwa sababu yako. Alafu kwa nini umewahi kutoka? Eh? Kwa nini usingesubiria unipe kodi kama tunavyofanyaga?
Yeye alikokuwa na haraka ya kuondoka na mwai dada yake nyumbani. Sasa unafikiri mimi ningefanya nini?
Yaani kiwepesi kabisa unaongea.
Nisikilize, tuachane nayo yote. Ah, ili swala tunalimaliza vipi?
Hebu tusubiri kwanza vuguvugu lipoe, afu mimi najua naingilia wapi.
Ah, sawa. Ila jitahidi bwana. Yeye atakuja kuzingua tena. Afu mambo atakuja kuwa mengi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Mimi naona mazoea yako wewe yanapitiliza, mjinga mkubwa wewe. Wewe unajitoa fahamu eh? Unajitoa akili, si ndio?
Hapana dada, samahani. Mbona kama msamaha nimesha kuomba, nimeteleza, haikuwa kusudi langu kuchelewa.
Kwa hiyo umekuwa kambale mpaka uteleze, si ndio? Hizo si dharau zisizokuwa na msingi hizo. Kwa hiyo sisi chakula cha saa 7 tungekula saa 12 jioni. Kwa sababu tu umeteleza, au mimi nikuangalie?
Hapana dada, nisamehe.
Wewe naona unijui, ngoja. We mbwa wewe.
Tuachane na hayo ndugu yangu. Muda ushaenda sasa. Fanya mpango kachukue dagaa na unga tuje kutoa dongo sasa.
Mbona unakopa unielewi ndugu yangu? Eh? Si nimekwambia kabisa ile 10,000 amechukua yule mwanamke. Zumuni lake ili akachukue mkaa wa shilingi 2,000 afu 8,000 anipitishie ili tufanye maarifa ya kula. Yule alikopa ameagizwa mkaa.
We Kibe. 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 Usiniletee huo ujinga ujue. Yaani ile tu ya kula umeenda kumuunga mwanamke wako. Si ndio? Sikiliza mwana, sina ninachokuelewa. Kakopo unapokopa tuje kula baba.
Mnashindaje vijana?
Salama kaka, shikamoo.
Marhaba. Sasa Kibebedi, hiyo dawa utachemsha, utakunywa ndani ya siku 7, asubuhi na jioni, nusu kikombe cha chai. Usiache hata siku moja. Angalizo, usikutane na mwanamke kipindi chote unapotumia hii dawa, maana gono sio gonjwa zuri kwa vijana.
Basi njoo. Umekosea kweli kuzungumza vile mbele ya Kida.
Sawa, bora niwaweke wazi kwa mambo yenu ya ngono zembe ili muwe makini. Sijaja kuchelewa. Posa sikakupa maagizo.
Ndio.
Usisahau kununua hata dawa moja. Mimi naelekea dukani, maana sijamwacha mtu. Nimerejeshea tu.
Sawa, nitafanya hivyo kama ilivyoandikwa.
Utanipa mrejesho kadri dawa unavyotumia.
Haina shida, asante sana.
Sawa.
Vipi tena? Mbona kama una mawazo hivi?
Kumbe muda wote tunaishi humu ndani unaumwa na usemi. Mambo mengine sio ya kuficha kaka. Gono linatibika mzee.
Si ndio maana nimeletewa dawa.
Tatizo sio dawa. Kingine kaka, punguza tabia yako kubadili badili wanawake. Na kono umezidiwa sana. Tumia kinga mzee.
Ndio maana nilikuagiza ndugu yangu.
Wewe mjinga. Yaani umeniagiza kinga ingalikuwa tayari ushaharibu.
Tuachane na hayo. Ngoja mimi nikafanya mchakato wa kwenda kukopa unga pamoja na samaki. Maana njaa inaniuma sana.
Hilo mimi nilijua tu mzee. Kwa hilo jambo unataka kufanya mwandani, njaa lazima itakuuma.
Vipi, mbona uchochoroni? Unafanya nini?
Kuna tatizo nyumbani limetokea, na dada kila nikimuelekeza hataki kunielewa.
Ungemtafuta mtu mzima ukafanya naye mazungumzo, alafu yeye akamfuata Posa. Naamini kwa uwezo wa Allah angemuelewa.
Sawa, nitafanya hivyo.
Ikishindikana, nitafanya naye mazungumzo kama swala sio kubwa.
Sio kubwa.
Ah, mampenzi huyo. Mambo.
Safi mzima.
Mzima karibu. Ah, vipi?
Mbona umechelewa sana? Unasema umepitia nini?
Nilipitia duka la dawa, maana kichwa kilikuwa kinauma kidogo, ila sijakawia sana eh. Alafu ikifika saa 9:30 natakiwa nielekee kwa mama mdogo.
Mamdogo tena? Sasa mbona unaniambia mapema rafiki yangu? Mimi nimekaa najua muda wote mpenzi unakuja. Leo siku nzima let enjoy. Nini sasa? Sema kijaribika kitu. Karibu ndani.
Asante. Ila hapo ulipohamia, mbona hapana tofauti na kule?
Ah, si unajua bwana bado najitafuta. Tutafika tu one day.
Usijali lakini.
Karibu bwana.
Tulia hivyo hivyo. Hivi katika akili yako ulijua mimi utanikimbia au ulitaka kurudi kule kule ulipotoka ukaendelee kula uloda wako, sio?
Dada, kila nikikuelekeza unielewi. Nimekubali mambo yote lakini bado.
Ah, wewe ulitaka iwe tayari ili uendelee kufanya ujinga, si ndio? Hivi unamjua vizuri ule kibebedi au unavamia vamia tu wanaume?
Hapana, simjui, lakini alinitongoza muda mrefu. Leo ndio naenda kuonana naye.
Sawa. Kwa nini usingeenda kununulia mimi mkaa alafu ukarudi kufanya mambo yako?
Hilo ndio kosa langu.
Ah, tangulia nyumbani tuondoke.
Lakini usimenielewa dada.
Tutajua huko huko, twende nyumbani. Hivyo unajifanya umekuwa, eh? Unajitoa fahamu, si ndio?
Ha? Kinu?
Kumbe unaishi hapa Kibebedi? Vipi, mzima lakini?
Poa.
Kinu, kumbe unafahamiana na Kibebedi?
Rafiki yangu huyu nimesoma naye darasa 6A kule shule ya msingi Temeke.
Ah, Kibebedi, shemeji yako. Unaona ushaanza kumtolea tolea macho yani. Sema amekuja tu mara moja. Sasa hivi kuna sehemu anaenda, atarudi siku nyingine.
Karibu sana shemeji.
Asante, nitakuja siku yoyote.
Kinu, huyu ndo rafiki yangu ninayemwamini katika mambo yangu na ndo tupo wote hapa.
Namjua huyu, alikuwa mcheshi sana shuleni. Aya Kibebedi, mimi naenda eh.
Karibu tena.
Naona ile natoa dongo mwana. Dadilive baba.
Tulia. Sasa hapa chagua moja. Nisikuone naye tena yule bwege au uondoke hapa nyumbani kwangu ukaishi kwa uhuru wako.
Mimi sitakuwa naye tena na sitarudia.
Ah, sawa. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mbona mdogo wangu wewe mzuri tu? Na ukitulia utapata mwanaume wa maana, lakini ukileta mapepe wenzio watakutafuna na kukutema kama Big G.
Nimeamua kutulia na nitakuwa msikivu kwako.
Sawa kama umeamua hivyo. Ila sasa usije ukawa mguu mosi mguu pili ukawa kama Fatuma Dushi. Tutazinguana. Shika hela hii. Kanunue nyanya, karoti na hoho.
Sawa dada.
Changamka, nikitema mate asikauke hapa.
Mate tena kama watoto.
Familia. Damu yangu. Vipi mwanangu? Vipi baba? Naona upo kwenye dozi.
Fresh.
Mbona vitu vyangu vi? Mtoto kipo fulani hivi. So mnene wala nini? Sasa
Nimemwona hana baya, ila kuna jambo nataka nikwambie. Sio baya, ila maamuzi yako kwako.
haina shida. Leta maneno mwanangu.
Bila kukuficha, Kinu ndo mwanamke alionipa mimi matatizo haya ya gono.
Unasemaje wewe ikiwa uko kwenye mahusiano naye?
Yule alikuwa ni ex wangu, Na nimeachana naye kwa sababu alikuwa na mambo mengi.
Mbona kuniambia pale pale?
Ingewezekana vipi? Ingekupa wewe ungefanya hivyo?
Da.
Cha kukushauri, sikilizia kwanza. Au ikibidi chukua kikombe uanze dozi na wewe. Eh? Aya, poa poa, nakuja.
Wewe Posa, ni tabia gani ya kumkokota mdogo wako barabarani? Si mngekaa tu nyumbani kuyazungumza kuliko kumdhalilisha mtaani mpaka watu wananiletea mimi malalamiko.
Yaani baba unasema hivyo kwa sababu yeye haujui. Kwa sababu kama kutuzalilisha yeye ndo ameanza kutuzalilisha. Mimi nimemwagiza, nimemtuma sehemu, yeye ameenda kujipeleka kwa mwanaume. Kwa hiyo hiyo ni tabia nzuri? Au mimi ningemwangalia tu?
Kumbe ndivyo alivyofanya. Yuko wapi kwanza?
Nimemwagiza ameenda gengeni.
Basi akirudi mwambie namtafuta.
Ah, sawa.
Sawa.
Mbona umeniweka muda wote huo? Na unajua tu mambo yenyewe hayaeleweki.
Nilikuwa namtuliza Kida kwa sababu dadako kaacha msala pale. Lawama zote kamtupia yeye. Na mimi nimefanya hivi ili mambo yasiwe makubwa. Vipi? Nipe ile chenji.
He, yaani wewe una hata huruma. Kipigo chote kile nilichopigwa. Na isitoshe, nilikwambia kuna mahitaji yangu nataka nikayafanye.
Da. Ile hela tumechanga kwa ajili ya chakula. Na ndio maana mimi nilikwambia uchukue shilingi 2000 tu.
Ina maana lile jambo langu nilokuambia mimi hukulisikiza, si ndio?
Basi bwana.
We Kibebedi, unajua nimekuitia nini? We Kibebedi, Kibebedi.
Hivi inawezekana vipi kuwa na mwanamke na akakuficha maradhi aliyokuwa nayo? Hapana, ili jambo sio la kulikalia kimya. Na kwa nini asiniambie ukweli kama alikuwa na mahusiano na Kibebedi? Kipo cha kufanya kwenye hili.
Chola. Mbona umechelewa?
Nyanya zenyewe zilisha. Nimenafuta kule juu.
Ah, sawa. Baba anakuita. Hapa hata usikae.
Eh?
Baba anakuita.
Kwani ulimwambia chochote?
Aka, mimi sijamwambia chochote. Wewe nenda tu kamsikilize, wewe sijui anakuitia nini.
Basi sawa, ngoja nikamsikilize.
Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa namuulizia dada mmoja anaitwa Kino, anakaa chumba kile pale.
Mbona ameshahama tokea jana na ufunguo amesharudisha kwa mwenye nyumba.
Atakuwa amehamia sehemu gani?
Amehamia mtaa Wembo karibu na Magenge, ila nyumba ndo sijui.
Ah, dadangu, asante.
Sawa, karibu.
Ah, asante.
Kida! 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 Wewe vipi? Nini kimekurudisha hapa?
Ulichotakiwa kukifanya ni wewe kurudi nyumbani kabla ya mimi kuliona hili.
Lakini mjomba, Funyenge ni mume wangu wa ndoa. Nisingeweza kuchukua maamuzi ya haraka kiasi hicho.
Mbona unaongea vitu viwili kwa wakati mmoja ambavyo mimi sivijui?
Kwani yule mwanaume anakulisha nini wewe?
Mtoto akiweka haja kwenye kiganja huwa hakikatwi, kinasafishwa.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Ila pia ukae chini na Funyenge alafu mueleze hayo unanieleza mimi.
Unaweza kuniambia tu mjomba,